Zaidi kuhusiana na hiki ambacho kimefanya. Katibu, karibu jitambulishe majina yako.
Kwa majina anaitwa Vasco Malcolm Mgunda, katibu jimbo ofisi ya mbunge jimbo la Makambako.
Yes, tuambie zoezi kubwa ambalo limefanyika kwa siku ya leo ni nini hasa?
Siku ya leo nilianzia jana jioni, nilipeleka fedha shilingi 1,200,000 kwa ajili ya ujenzi wa zahanati ya mitaa mitatu Kiumba, Muungano na Makatani. Baada ya hapo nimeendelea siku ya leo asubuhi sana, ile alfajiri tumeanza pale shule ya msingi Mkulingala, nimepeleka simenti mifuko 20. Baada ya hapo nimeenda kijiji cha Nyamande shule ya msingi nimepeleka bati 140. Baada ya hapo nimeenda kijiji cha Ibatu kata ya Kitandililo nimepeleka simenti 30. Saa hizi nimeendelea na kata ya Mkena, nimeanza pale Ikwete nimepeleka mifuko 20 ya simenti kwa ajili ya kumalizia shule shikizi Ikwete. Saa hizi nimeenda hapa Malombwe kwa ajili ya kupeleka fedha shilingi 700,000 kwa ajili ya ukarabati ofisi ya serikali. Na baada ya hapo kuna mtaa mmoja hapa ya Mkena napeleka shilingi 1,000,000 kwa ajili ya ukamilishaji wa ofisi ya serikali. Na thamani ya hivyo vitu vyote vinagharimu shilingi 7,100,000 kwa siku ya leo.
Jumla inakuwa na fedha zote hizo ni kwa ajili ya nini hasa ambazo zinatoka kwa wananchi na zinatoka wapi?
Fedha hizi zote Mheshimiwa mbunge kadiri ya upendo wake kwa wananchi wa jimbo la Makambako anatoa kwenye kampuni ya JAPIPO kuwasaidia wananchi, kwa maana baadhi ya maeneo tulikopeleka kama kwenye shule kuna uhaba wa vyumba vya madarasa ili waweze kukamilisha madarasa na wanafunzi waendelee kupata taaluma katika maeneo hayo. Lakini kuna maeneo mengine kama kata ya Mkena kuna swala la ofisi za kutatulia matatizo wananchi wa kata ya Mkena. Kwa hiyo tumepeleka ukarabati ofisi za vijiji viwili na ukamilishaji wa zahanati ya mitaa mitatu inayounganisha Muungano, Makatani na Kiumba.
Lengo kubwa ni nini hasa la kufanya hivi?
Lengo kubwa ni kuwasaidia shughuli za maendeleo wananchi wanazozifanya, na Mheshimiwa mbunge anatoa fedha yake kwenye kampuni ili kudonate shughuli za maendeleo wanazozifanya wananchi kila siku.
Kwamba ni za kampuni, sio mfuko wa jimbo.
Hizo fedha zihusiana na mfuko wa jimbo. Labda nieleze kidogo swala la mfuko wa jimbo. Mfuko wa jimbo ni fedha ya serikali, na mara nyingi nimekuwa nikisema mahala pengi kuwa fedha ya serikali ni fedha mfuko wa jimbo ni fedha ya serikali ambayo inakuja kwa mfumo wa fedha ya serikali, inafika kwa mkurugenzi. Mheshimiwa mbunge ni mwenyekiti wa mfuko huo, anatumia busara kubwa ya kuwaita waheshimiwa madiwani wamejiteua wenyewe katika kata 12. Kwa hiyo anaingia diwani mmoja na mtendaji wa kata mmoja na baadhi ya wajumbe wa mfuko huo wa jimbo, wanakaa chini, wanaroteti kwenye maeneo yote kudoneti nguvu za wananchi. Ndio maana unaitwa mfuko wa kuongeza kuchochea maendeleo kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo ule upo katika kanuni, taratibu na sheria za serikali na unagawika kama serikali inavyogawa hela, na sio anatembea nao mheshimiwa mbunge. Hiyo nimekuwa nikiongea mahala pengi, sio anatembea nao mheshimiwa mbunge. Fedha ninayogawa mimi kama msaidizi wake, kama katibu wake, ni fedha ile inayotoka kwenye kampuni ya JAPIPO.
Na una kipi cha kuzungumza hasa na maafisa watendaji pamoja na wenye viti ambao wamepokea fedha pamoja na vifaa hivi ambavyo mmekabidhi?
Kwa ujumla wake, naomba niwashukuru sana viongozi wa chama, wa kata na matawi, waheshimiwa madiwani wa kata zote na viti maalum, lakini na watendaji wa serikali. Naomba tuendelee kushirikiana katika shughuli hizi ambazo mheshimiwa mbunge anazifanya ili wananchi wale wasiendelee kuchangishwa fedha mara kwa mara. Basi ili jukumu analolifanya mheshimiwa mbunge kuwasaidia wale wananchi wasiendelee kuchangia michango, tuendelee kushikamana, kuwa wamoja, kutengeneza upendo. Mwisho wa siku tutaendelea kuwasaidia wananchi, kwa sababu dhumuni na lengo kubwa la mheshimiwa mbunge na hawa viongozi wote ni kuwasaidia wananchi na si vinginevyo.
Nikushukuru sana katibu.
Asante sana.